Vikosi vya kijeshi kutoka nchi za Niger na Chad vimeanza kupambana dhidi ya wanamgambo wa kundi la Bokho Haram linaloteteresha usalama wa kaskazini mashariki mwa nchi ya Nigeria, lengo likiwa ni kulifyeka kundi hilo na kupambana na kupata utulivu katika ukanda wa Afrika Magharibi. Kampeni hiyo ya kulisambaratisha kundi la Bokho Haram imeanzia katika jimbo la Bono ambapo serikali za nchi za Niger na Chad zimesema wanajeshi hao hawatorejea nyuma hadi pale ambapo watakapofanikiwa kwenye mapambano hayo. Mashambulio ya wanajeshi wa Niger na Chad wameanza saa kadhaa baada ya kiongozi wa kundi la Bokho Haram Abubakar Shekau kukanusha kundi hilo kuwa na uhusiano wa kundi la Islamic State IS linapopambana katika mataifa ya mashariki ya mbali. Kundi la Bokho Haram limesema licha ya kuanzishwa kwa mashambulizi hayo, lakini hawatorudi nyuma kwenye mpango wao wa kuhakikisha wanalikomboa eneo la kaskazini mwa nchi hiyo ya Nigeria na kulifanya liongozwe kwa misingi ya sheria za Kiislamu.